Mzaliwa wa tarehe 2 Disemba mwaka 1999, marehemu Kelvin Kiptum ambaye alikuwa ni mzaliwa wa maeneo ya Keiyo, alikuwa ni mkimbiaji wa masafa marefu aliyetambulika si Kenya tu wala barani Afrika, lakini ni mkimbiaji aliyetambulika dunia nzima, haswa baada ya kuvunja rekodi iliyomilikiwa na mkimbiaji Eliud Kipchoge kwa miaka nyingi sana, baada ya kukimbia kwa saa 2 na sekunde 35. Mkimbiaji huyu baadaye alikuja akahusika katika ajali ya tarehe 11 mwezi wa pili mwaka 2024 baada ya gari walimokuwa akisafiria yeye pamoja na kocha wake kuhusika katika ajali na kusababisha kifo cha papo kwa hapo. Kifo chake kwa kweli iliwacha taifa katika huzuni, familia, jamii pamoja na wapenzi wa riadha waliweza kuhuzunika baada ya kigogo huyu kuiaga dunia. Ikumbuke kwamba ilikuwa ni siku chache tu imesalia aweze kwenda kukimbia mbio nyingine, lakini kwa sababu kifo haibishi hodi, kifo haiandiki barua, Kelvin Kiptum alipata kwenda mbele ya mwenye haki siku hiyo baada ya gari lake kuhusika katika ajali. Na kwa sababu alikuwa ni mkimbiaji ambaye ameletea taifa hili heshima na hadhi ya juu, serikali chini ya uongozi ya Mheshimiwa William Samoei Ruto ilipata kuchukua shughuli zote za mazishi, na tarehe 23 ya mwezi wa pili mwaka 2024 serikali ilipata kuandaa mazishi kwa sababu ya Kiptum, kuonyesha heshima kwake na familia yake, kwani alikuwa ni mtu ambaye ameipatia taifa hili heshima. Hivyo basi mazishi yake ilifanyika katika shamba yake katika maeneo ya Naiberi. Lakini miezi 9 baada ya Kelvin Kiptum kupumzishwa katika nyumba yake ya milele, mengi yameanza kujitokeza, haswa baada ya baba mzazi kujitokeza mbele ya kamera na kuomba msaada haswa kwa marafiki, taifa, ndugu na jamaa wale walikuwa wanamfahamu Kelvin Kiptum kuja kuisaidia familia yake. Katika video hiyo mzee amesikika akisema kwamba nyumbani kwake hamna choo na itakuwa ni vigumu sana endapo atatembelewa na wageni, basi wageni wakitaka kwenda msalani atashindwa ni mahali gani ambapo atapata kuwaelekeza. Hebu tutazame video hii kisha baadaye tutarejea na ufafanuzi wetu.
Mimi ni baba wa Kelvin Kiptum na tuko na mama. Kitu ile tunataka tu kuambia Wakenya ni kuomba, sababu mahali sisi tuko ni heri tuseme kuliko tunyamaze, sababu tulikuwa tumejaribu kuita watu ya social media ikasuiliwa, na tunashangaa kwa nini. Kwa nini? Kwa sababu kama tunapitia ngumu, si afadhali tuseme. Ya kwanza, wakati mtoto wetu akatumia, hatukujua tutakaa namna hii. Mpaka saa hii tunapitia ngumu, hatuna choo. Hata mgeni akiingia tunashangaa atajisaidia wapi. Pili, mahindi ndio iko kwa shamba, tunaangalia na mama wakati wa kuvuna tutaweka wapi. Ya tatu, maneno ya maji. Hata maji saa hii kukunywa maji ni kununua, tunatafuta trakta naleta tunalipa, na imefika kiwango ambayo hatuna nguvu yoyote na tumeumia. Sasa tunaomba marafiki ya kijana yangu Kelvin Kiptum bila aliaga dunia, chameni mkuja hata musikie vile tunapitia, kwa sababu tunapitia ngumu na tumezuiliwa. Tukitaka kuongea tunazuiliwa na wale watu ambayo wako na nguvu. Sasa sina mengi ya kusema, wacha mama aseme, hata yeye aseme machache.
Yangu sina mengi ya kusema, nasema tu mimi ni mama wa the late Kiptum, sitaona haya kusema. Kweli tumepitia changamoto, hata wakati huu, wakati niko kwa jiko, wakati wa mvua, maji inapitia kwa jiko. Hata nimelia mpaka nikasema kama mtoto yangu kweli World Champion Kiptum aamuke siku ya leo aone jiko, atashangaa.
Atasema ni wazazi wangu ama ni wengine?
Kutokana na video hiyo ambapo babake Kelvin Kiptum anaelezea taifa kuhusiana na shida anayopitia, nimepata kutambua kwamba serikali imetepetea au serikali inakosea kwa wakati fulani. Serikali inapaswa kuweka mikakati ya kuhakikisha kwamba watumizi wa serikali wote au mtu yoyote ambaye amejitokeza na kuipa taifa lake sifa na heshima, basi anapaswa kutunzwa wakati ako kazini na baada ya kuwa kazini. Isiwe kwamba wakati ambapo mtu analetea taifa heshima, hiyo ndio wakati ambapo anatambulika, na wakati ambapo amefariki au kitu kibaya kimempata, basi lake linasahaulika, hivyo hata jamii yake haitambuliki kwamba ilikuwa ni jamii ya shujaa fulani. Mmesikia kulikuwa na hata wachezaji wengine wa kimataifa ambao walipata kufungiwa nyumba kwa sababu magonjwa imewapata kiasi cha kwamba wameshindwa kulipa kodi mpaka wanafukuzwa kwenye nyumba. Ili hali mtu huyu ni mtu ambaye katika hali ya nguvu zake ama katika hali ya uhai wake ni mtu ambaye alipigania sana kuhakikisha kwamba taifa hili limepata heshima. Kutokana na video hiyo, nimegundua kwamba serikali haikutenga mikakati kabambe kuhakikisha kwamba familia ya marehemu Kelvin Kiptum imepata kunufaika kwa uzuri. Na huenda pengine hii ni kionjo tu, labda kuna mengi ambayo yapo ambayo mzee huyo hajapata nafasi ya kusema, lakini endapo atapewa nafasi ya kusema, basi huenda tutaweza kujua mengi sana kuhusiana na mipango ya serikali na familia hiyo ya Kelvin Kiptum.